Funguo au baraka na mibaraka. Hakikisha unakwenda pale. Ibada inaanza saa 5 kamili za asubuhi mpaka saa 8 kamili za mchana nafikiri, na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Next online si mwingine.
Tumlete Gift, huyu nyimbo yake inashushwa. Tumlete Gift afu huyo.
Alright, Gift Mwamba ana harusi, ana wimbo unaitwa Maharusi. Huyo hapa.
Yes.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Nyinyi nyote leo mmeungana na kuwa kitu kimoja. Ninawaombea kaishi kwa amani na upendo, na Mungu aibariki ndoa yenu. Kuna kuzaliwa na kufa, ila harusi ndo sherehe kubwa. Ule wakati umefika na maharusi wapo karibu kuja, tena wamependezana, wameungana bibi na bwana. Muombe wasijetengana, kwani hakika wanapendana. Tena wamependezana, wameungana bibi na bwana. Tuombe wasijetengana, kwani hakika wanapendana. Wazazi wanapongezana, wameozesha watoto Bwana, wamewapa baraka njema, mwende mkaishi salama. Wote tusimame, tushangilie, wote tusimame, ni shangwe vigeregere, wote tusimame, tushangilie, wote tusimame, ni shangwe vigeregere. Mkaishi kwa furaha na amani ikawatawale, na Mungu akipenda, na watoto mwende mkazae, msivuruge upendo, mtamkaribisha shetani. Na siku ya leo Mungu amewaunganisha.
Wacha we, huyu anaitwa Gift Mwamba. Naona umetujia kitofauti this time around na kitu cha harusi. Kwa nini harusi? Kwa nini sio kumtukuza Bwana? Kwa nini sio kumuimbia Bwana? You are a gospel singer, gospel artist. Why harusi?
Huu wimbo wa harusi nilitamani sana uwafikie watu ambao wanaingia kwenye ndoa, ambao yani ni special kwa ajili ya ndoa, ila nyimbo za kumtukuza Mungu zipo nyingi sana ambazo nimezifanya.
Okay.
Lakini natamani sana huu wimbo uweze kuwafikia watu wengi sana, kwa sababu unajua ndoa ni ndoa takatifu, na ndoa ni wakati mtu anafunga ndoa ni siku ambayo anaburudika, anafurahi. Kwa hiyo at least wimbo kama huu ukiona
Unatoa moyo, yeah. Na umesha launch tayari au ndio leo mara ya kwanza unasikia kwenye radio?
Hapana, hii ni mara ya pili unasikika.
Okay. Umeshasikika tena. Okay. Hii nyimbo inapatikana wapi, labda kwenye YouTube au bado haijaingia?
Inapatikana YouTube kwa jina la Gift Mwamba.
Okay.
Ukiingia YouTube ukiandika Gift Mwamba, ukisubscribe unaweza ukaipata.
Okay. Na kwa jina la Gift Mwamba.
Gift Mwamba, Maharusi.
Na nyimbo yenyewe inaitwaje?
Nyimbo inaitwa
Nyimbo inaitwa Maharusi.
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 Alright. So unayetusikiliza unaweza ukaingia YouTube, andika Maharusi Gift Mwamba, ngoma hiyo inakuja, unabarikiwa na ujumbe mzuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Mtu anayetaka kukualika kwenda kwenye huduma anakupataje Gift?
Mtu anayetaka kunialika kwenda kwenye huduma ananipata kwa 0714 69 37 68.
Irudie namba.
0714 69 37 68.
Alright. Na upo kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram natumia Mwamba Gift, Facebook natumia Gift Mwamba na TikTok hivyo hivyo Gift Mwamba.
Okay. Very good. Jamani, mnaweza kumpata Gift kwa namna hiyo. Sisi tulikuwa tunafurahi kupata nafasi ya kuzungumza na wewe kwenye kipindi hichi, lakini uzuri wake nyimbo iko kwa DJ pale kidogodogo, itaendelea kupelekwa hewani, lakini kuna watu mamilioni wanakufuata kupitia YouTube huko, watakufuata kupitia akaunti zako za kijamii,
Nashukuru sana. Yeah.
Ndio.
Yeah.
na sisi tunafurahi kwamba umekuja. Wakati mwingine ukiachilia ngoma unajua hapa ni home, so unaanzia.
Nashukuru sana. Na pia tarehe 25 naachia wimbo wangu mpya unaitwa Yupo Mungu. Ni wimbo mzuri sana, wimbo wa kutia moyo.
Wow.
Yaani na imani mtu atakaposikiliza hatobaki kama ulivyo.
Tarehe.
Tarehe 25.
Jamani, mnasikiliza huko watu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ana ngoma nyingine ambayo irudie tena hilo tangazo, siku
Siku ya tarehe 25 nina wimbo wangu mpya na kwenda kuuachia. Ni wimbo mzuri sana ambao na imani ukiusikiliza hautobaki kama ulivyo.
Hallelujah.
Najua tunakutana na changamoto nyingi, lakini unapokuwa pata wimbo mzuri ambao unakutia moyo na imani, kiwango chako cha imani kinapanda.
Yes.
Absolutely.
Hallelujah.
Asante sana na tutakuwepo kusikiliza. Mungu akubariki sana Gift.
Amina, amina. Nashukuru sana.
Tunakukubali ile mbaya, Mungu azidi kukutetea na uendelee kuifanya kazi yake, usikatishwe tamaa.
Asante. Na mimi nawashukuru sana dada Lilian Mwasha, babangu Masanja, mmekuwa support kubwa sana kwangu, kakaangu Tony.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana na uongozi mzima wa Wasafi.
Amen.
Sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana.
Asante Gift, Mungu akubariki, tunakupenda sana, tutazidi kuwasiliana. Ikiwa imetimia saa 4 na dakika 53, kipindi kinaitwa Wasafi Sunday Worship.
Amina, amina.
Tuko nayo kuanzia pale saa 2 tunakwenda mpaka 5 kamili za asubuhi. Tuko bado na wageni ambao wapo ndani ya studio, tutaenda kuzungumza nao, na anayefuata kwako si mwingine bali ni dada anaitwa Noelie Pena na wimbo unaitwa Mwa Mungu.
Noeli sio dada.
No, kumradhi, Noeli Pena.
Okay.
Unajua kuna mwanamke mmoja nimekutana naye chief, nimetokea kumpenda sana.
Anaitwa Noeli?
Anaitwa Noelia, yuko Tanapa. Such a beautiful mama.
Oh.
So nimeona hiyo haraka haraka nikajua ni mwanadada, sababu nilikuwa sijawahi kusikizaga jina Noeli, yani Noelia, nimelikuta kupitia yeye. So
Basi ngoja aje ili useme mbele yake.
ongea tu na Noelia, msalimie besti. Huyu mbele yake siwezi kusema kwa Noelia, wewe ongea na Noelia msalimie.
Ah, huyu si wewe umemuita?
Wewe ongea na Noelia.